Ulikuwa ni moto. Sasa hivi wanaonekana kabisa wachezaji kuna vitu wanafanyiwa, ndugu mwandishi wa habari, vivipo.
Vitu gani sasa hivyo?
Hawa watu wanaturoga.
Kina nani? Kina nani?
Narudia tena. Simba tumechukua ubingwa mara ngapi? Sasa ya tano wanakataa, washaona wachezaji wao wabovu. Tutafute dawa za mitishamba watu tuwamalize. Hii mechi ya Zanzibar kwa nini tulisuruhu? Kwa nini? Unafikiri wachezaji wa Yanga ni wao? Ah, ndugu waandishi wa habari, mimi naongea ukweli. Naongea ukweli.
Refa naye.
Hawa marefu hawa watakuwa na ndugu mwandishi wa habari, mimi naumia. Yaani mimi naumia kweli. Wametumwa Azam. Azam ana mchezaji gani? Haya, huo Azam ana mchezaji gani?
Feitoto.
Feitoto ana mchezaji gani? Ana ubora gani?
Ndugu na Yanga maelekezo, faulo zote anaelekea golini kwetu.
man, Ni kweli, Ni kweli.
Faulo zote anaelekea golini kwetu. Depo kafanyia faulo ndani ya penalty box.
Mtoto kidogo.
Penalty hakuna. Inaondolewa. Namna hii bana, hii kitu sio nzuri bana. Marefa
Sasa mzee wangu, ngoja kwanza. Kipindi cha pili kocha amemuingiza Pacome kipindi cha pili. Mbali na hivyo, kadi ya njano imetoka kwa kipa. Nini kimesababisha?
Umeona ile pale? Yule mwamuzi wa pembeni wa mezani yule Elisasi yule anamwambia nenda kampe kadi ya njano, mimi namuona. Sawa bwana. Kwa hiyo mambo sio mazuri. Sawa. Sisi mechi tumegharamia. Sisi tumelala hapa sisi ninavyokuambia. Sisi natuma mno. Hatuwezi kutoa draw na wale sisi. Na lengo sisi nataka sisi tushinde hizi mechi tuweze kushinda ligi mabingwa, tuchukue ubingwa, tulete hapa ubingwa wa Afrika. Hamna timu nyingine itakayoleta ubingwa hapa Afrika zaidi ya Yanga.
Ni kweli.
Ila marefa kama hawa wanatuharibia sisi. Sawa. Sisi wazee tunapata shida kwa sababu ya Yanga nataka ishinde. Wao miaka minne wameshinda kwa mchongo mchongo mpaka tumekuja kuwasukia. Tumewadhibiti sasa na wao sasa wanashirikiana. Hii mechi unajua draw hiyo wametoa timu mbili. Azam wametoa draw na Simba wametoa draw. Wametuchangia sisi. Lakini sisi nasema hivi, hii inatuma kwa unajua mpira unauma sana. Afadhali mtu akushikilia mke wako utamzaa kumsamehe kuliko mpira. Sisi hatujalala na tulali leo ninavyokuambia. Sisi wazee tuko kama 40 hivi. Tumelala hapa kuitengeneza hii mechi lakini kuna watu wametuzingua.
Nani sasa hao?
Kwa sababu marefa michongo, marefa michongo hao. Marefa mitumu hao. Sio bure.
Kwa mnataka kutuambia watoto wa Mudi wameshirikiana na
Nakwambia hivi wale Simba na wanatuchanganya sisi. Wewe uelewe hizi pointi 5 wanaona ni gepo kubwa. Leo mimi nimeona kwa macho yangu wanashirikiana na Azam.
Kabisa.
Mimi nakwambia mimi mzee Kadege nakwambia.
Kuanzia uwanjani mpaka kwenye marefa.
Yaani kuanzia uwanjani mpaka kwenye marefa, marefa yametengenezwa. Mimi nakwambia wote Wewe uone shika vibendera kana kwenda offside, Yanga kita kwenda offside.
Wote. Mpaka washika vibendera.
Kule anapiga na juu kule. Yaani hatari, yani balaa nakwambia. Yaani Yanga sasa hivi ina watu kibao inawafuatilia nyuma. Na Yanga viongozi wawe makini, kuna watu kibao wanatufuatilia. Tukifanya mchezo tuchukue kombe.
Sasa ngoja kwanza. Wewe ukiwa kama shabiki wa timu ya Yanga, ni nini ambacho sasa kinafuata au nini ambacho nataka kifanyike?
Sasa ninasema tujipange tu. Tujipange, tumeshaelewa, baba yetu tumeshaelewa. Na mimi nakwambia wakifanyia mchezo kuna watu watapoteza maisha katika mpira huu.
Mnajiweza kiuchawi na kifitna pia.
Tutakubali. Kuna watu watapoteza maisha katika mpira huu.
Mnataka mseme Yanga mnajiweza kiuchawi na kiufitna pia.
Na huu mwezi wa Ramadhani ndio maana Zanzibar tusumbua kule. Sasa kusumbuliwa na hawa. Tungepiga tano ingekuwa sio mwezi wa Ramadhani.
Sasa sababu ya ile mechi kwenda kuchezeka kule nisichezeke hapa ni nini?
Kwa sababu kulikuwa na shughuli ya kidini hapa. Kulikuwa na sherehe ya kidini hapa. Mambo ya Mungu yalikuwepo hapa. Kama tuendeni kule.
Isingekuwa hivyo.
Tungepiga tano mimi nakwambia. Wakatufanyia mambo ajabu ajabu na mwezi wa Ramadhani ndio maana kidogo tukapunguza. Lakini sasa hivi tumeshagundua sasa moto unawaka, nakwambia moto unawaka, kila anayekuja mbele. Na wao wenyewe tutakutana nao. Wao washikana Azam, tutakutana nao tukiona cha moto.
Unajua.
Sawa.
Wameanza na Jobu. Simba wameanza na Jobu kwanza. Ni mechi gani aliumia? Unaona alikuanguka sana. Na Jobu waga anaga matani. Huyu Jobu kwanza sio kusema Jobu wameanza na Jobu, washajua hii beki ya Yanga tukipiga dawa za mitishamba hii mechi inayofuata tuwafunge. Wamekuja kwa Mzize na Mzize. Simba wanaturoga, washaona tukichukua bingwa mara nyingi watakufa.
Yaani wao
Simba ndio turoga.
Mimi nitapiga wazee wenzangu walioko Shinyanga, Mwanza, Tabora, Singida, Mtwara, Tuwakomeshe tena.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza basi. Ngoja kwanza mzee wangu. Kwa hiyo wanaowaroga ni management ya Simba au ni wachezaji kama wachezaji?
Wao management ya Simba na waroga wachezaji wa Yanga wanaharibika ovyo ovyo tu. Wanaharibika ovyo ovyo ninavyokuambia. Wachezaji wanaumia ovyo ovyo. Leo Pacome karudi pale lakini bado hayuko fiti. Yao mpaka leo yupo nje. Wachezaji wanazidi kupungua tu kila siku. Watufanyia mambo ajabu ajabu. Sasa tumeshagundua. Ndio maana nasema sasa hivi muandae kuchimba makaburi. Kuna mmoja baada ya mwingine wataondoka, mmoja baada ya mwingine wataondoka. Sisi hatutakubali. Mimi ninachokuambia hatutakubali. Sisi ile kombe lazima tuchukue, na lengo la kuchukua ile kombe tucheze ligi ya mabingwa, tulete kombe la Afrika hapa. Yanga imezaliwa mwaka 65 mpaka leo haijaleta kombe la Afrika. Na hapa duniani nikwambie, hapa Tanzania hakuna timu itakayoleta kombe la Afrika zaidi ya Yanga.